Tunapata uhuru tulikuwa watu milioni 9, leo tuko milioni 55. Ardhi haikui. Napo hatuwezi kila mahali tunatengeneza mahifadhi tu. Wanyama tunawapanulia, wananchi hatuwapanulii, mifugo hatuipanulii. Ile nayo ni plani mbaya. Kwa sababu ng'ombe wakati huo walikuwa milioni 8, leo tuna ng'ombe milioni 30.5. Watu walikuwa milioni 9, leo tuna milioni 55. Na swala la kuzaa kwetu huku sio tatizo, na mimi nawaambia zaeni tu. Ukishakuwa na idadi kubwa umetengeneza uchumi. Ndiyo maana China uchumi wake uko juu kutokana na population. Ndiyo maana India uchumi wake unapanda kwa sababu ya population. Ndiyo maana uchumi wa Nigeria uko juu kwa sababu inaongoza kwa population. Ninajua nikizungumza hili wale watu ambao wamezoea kubania mayai watalalamika sana. Ninyi yaachieni, waache wayabanie yao. Karekera gyama kikasambare batuko bane kabyaragi. Mkusata mikimbere bule karekera gyama busungu. Manerero batuko bane. Mani kwaka. Karekera gyama busungu kaje kakaro chemunda. Wa huwa wanasema umugabuyo yafuya atagwaye kahere yuwarafuye neza. Na ndugu zangu wa haya wanasema ubwato bufa magoba. Na ndiyo maana lazima wakuulize mwishoni washobokerwa wabikwata.